Tuna msiba mkubwa, ni msiba mkubwa sana kwa chama chetu. Ni kama vile ambavyo taarifa rasmi imeshatolewa na mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe jana alipolitaarifu taifa kwamba chama chetu tumepata msiba mkubwa. Mmoja wa waasisi wetu, mzee wetu Mheshimiwa Philemon Ndesamburo Kiweru, hatuko naye tena toka jana majira ya asubuhi. Nimewaiteni hapa kujaribu kuwaelezeni nini sisi kama chama tunamuona mzee Ndesamburo na tumejiandaa vipi kuhakikisha kwamba pamoja na mengine mengi aliyotufanyia tunamuenzi na kuitunza heshima ya ujenzi wake wa chama mpaka hapa tulipo, na tunaamini kabisa kwamba katika jitihada za kuleta uhuru wa kweli na mabadiliko ya kweli katika taifa letu, tutaendelea kuwaenzi waasisi wetu na watu waliopigania demokrasia katika taifa letu. Huu ni msiba wetu, ni msiba wa chama chetu, ni msiba wa Tanzania, ni msiba kwa taifa. Ni mmoja kati ya wananchi wazalendo kabisa katika taifa hili aliyetumia rasilimali zake zote, uwezo wake wote, nguvu zake zote, akili zake zote kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa katika hali ya utengamano, hali ya maendeleo na hali bora zaidi ya kidiplomasia. Sasa sisi kama chama tutakuwa na maombolezo, tutaomboleza kwa kumwenzi kiongozi wetu kwa kupeperusha bendera ya chama chetu kwa nusu mlingoti mpaka pale atakaposhuka kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo naagiza watendaji wote wa chama katika ngazi zote za chama wahakikishe wanatekeleza hili. Pia katika kumkumbuka mzee wetu, tutashiriki kila hatua ambayo inahitajika katika kumpa heshima yake ya kwenda kupumzika. Kwa hiyo tumeunda kamati ya kitaifa ambayo itaongozwa na kiongozi wetu, mkurugenzi wetu katika hatua ya utendaji, lakini maziko haya moja kwa moja yataongozwa na mwenyekiti wa chama taifa na kuhakikisha kwamba heshima ya mzee wetu inalindwa na kujenga inspiration kwa vijana wengine kuweza kujitoa kwa ajili ya ukombozi wa taifa lao. Na jambo jingine ambalo sio dogo sana kwa uchache, lakini katika mazungumzo lazima uorodheshe, ni kwamba tutafungua kitabu cha maombolezo katika ofisi yetu hapa, ambapo kwa wale ambao hawatapata fursa ya kufika nyumbani kwa marehemu katika maombolezo haya, basi wanaweza wakaja wakapata hiyo fursa katika hii ofisi ambayo yeye ni mmoja wa waasisi wa hii ofisi na yeye ni mmoja wa watu waliohakikisha kwamba chama kinapata ofisi ambayo ni mali yake.
Tofauti yake na sisi pale pale mwanzoni, sisi wengine wengi tuliokuwa kwenye kazi hiyo tulikuwa na maisha magumu, maisha ya shida, maisha ambayo yalitufanya tuwe na hamu na mabadiliko. Mwenzetu lakini yeye alikuwa tayari maisha yake alikuwa sio tegemezi. Ilikuwa sio rahisi wakati huo kumpata mtu ambaye yeye tayari amejikaa vizuri maishani kujiunga na chombo ambacho kilikuwa hakitakiwi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, yeye kutokana na kuwa alikuwa na chochote, alipojiunga moja kwa moja kutetea haki za wanyonge, pale pale yeye sasa akaweka biashara zake zote kwenye hali ya kuwa na kutokuwa na hakika nazo. Wakati huo Upinzani ulikuwa unaangaliwa kwa jicho tofauti na jicho la leo. Tulikuwa tunaangaliwa kama watu ambao si wa nchi hii, ni watu tunaotaka kuvuruga nchi, ni watu ambao hawatakii nchi yetu mazuri. Sasa fikiria mtu ambaye yeye alikuwa na mali nyingi, aache hizo mali zake aziweke hatarini, aingie kwenye chama cha siasa. Kutoka hapo ikawa yeye anawindwa, number one anawindwa, lakini hakujali. Sio kwamba tu hakujali, alichukua hatua maalum za kuhakikisha kwamba kile chama kimoja alichoungana nacho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kilichoanza hakina chochote, lakini akasema atakisaidia kwa vyovyote vile itakavyowezekana ili kuhakikisha kwamba chombo hicho kinafikisha ujumbe wa wananchi kwa serikali ya nchi yetu.